Kutoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari kuhusu ratiba ya msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wetu wa Dodoma. Ndugu wananchi, mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, chama tawala na serikali, tunaungana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, familia ya marehemu na Watanzania wote kwa ujumla kuomboleza kifo cha marehemu mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilichotokea jioni ya tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Katika ratiba ya maombolezo iliyotolewa, mkoa wa Dodoma tumepewa heshima na dhamana ya kuandaa shughuli ya maombolezo na mazishi rasmi kitaifa itakayofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2021. Heshima hii tuliyopewa imezingatia nafasi aliyoipa mkoa wa Dodoma wakati wa uhai wake, hasa kwa kubeba jukumu la kutekeleza azimio la siku nyingi la kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi na serikali, ndiyo iliyodumu bila kutekelezwa kwa zaidi ya miongo minne. Aidha, alikuwa mkazi wa kudumu katika ikulu yetu ya hapa Chamwino, Dodoma, achilia mbali dhamana ya kufadhili utekelezaji wa miradi muhimu ya kimkakati ya miundombinu iliyopamba jiji letu la Dodoma hadi kupanda hadhi na kuwa na jiji la Dodoma. Ndugu wananchi, hivyo kwa mapenzi haya ya hayati rais wetu huyu, hakika ni deni kubwa kwetu ambalo hatutalilipa. Kipekee nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa huu wa Dodoma kuja kushiriki shughuli hii ya maombolezo ya kitaifa ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Aidha, niwakaribishe mikoa mingine nayo kuja kujumuika nasi katika maombolezo haya. Shughuli zote zitakuwa kama ifuatavyo. Kwanza ni kusaini kitabu cha maombolezo. Ndugu wananchi, shughuli za kusaini kitabu cha maombolezo zimeanza leo tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2021. Serikali imeandaa utaratibu mzuri wa viongozi, wananchi na makundi mbalimbali kusaini kitabu cha maombolezo, ambapo shughuli hii inafanyika kwenye uwanja wa Nyerere Square uliopo katika jiji hapa Dodoma. Maandalizi yote muhimu kwa ajili ya shughuli hii yamekamilika. Niwaombe wananchi kufika kwa wingi kusaini kitabu hicho. Aidha, kwa wale waliopo katika wilaya za mkoa wa Dodoma, ofisi za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa pia wameandaa vitabu vya maombolezo katika ofisi zao kwa ajili ya wananchi kushiriki hilo kwenye wilaya walizopo. Kuwasili kwa mwili mkoani Dodoma. Ndugu wananchi, mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli utawasili katika uwanja wa ndege wa Dodoma Jumapili tarehe 21 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2021 majira ya saa 10 jioni, yani kesho. Baada ya kuwasili utaelekea Ikulu ya Chamwino kwa kupitia barabara zifuatazo. Kwanza, barabara za Chako ni Chako, ikishatoka pale airport itakwenda barabara ya Nyerere, itakwenda roundabout pale kwa mkuu wa mkoa, lakini itapita moja kwa moja kwenda Bunge, itapita Murena, itapita Bwigiri Chamwino, fika Chamwino Ikulu. Wananchi wote wa maeneo haya mnaomba kujipanga kwenye barabara hizo nilizozitaja ili kutoa heshima zetu za mwisho kwa mpendwa wetu. Tarehe 22 mwezi huu wa tatu mwaka huu wa 2021 saa 12 asubuhi, mwili wa mpendwa wetu hayati Rais wa awamu ya tano serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli utatoka Ikulu Kuja uwanja wa Jamhuri kwa kupitia barabara mpya ya Mfugale, yaani kutoka pale Ikulu watatokea ile barabara mpya ya Mfugale, then kutoka pale itakuja Buigiri, Morena, Bunge, round about pale juu ya mkuu wa mkoa, then barabara ya Nyerere, then itaingia uwanja wa Jamhuri. Bado tunaendelea kuomba wananchi wote watakaokuwa na nafasi waweze kujitokeza kwa wingi ili kuja kutunga mkono. Shughuli ya kuaga mwili na kutoa heshima za mwisho. Ndugu wananchi, Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 3 2021 ni siku ya kuaga mwili na kutoa heshima zetu za mwisho kwa hayati rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika mkoa wetu wa Dodoma. Siku hii pia itakuwa siku ya mapumziko kama ambavyo ameeleza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokuwa anatangaza hapo jana. Zoezi la kuaga mwili na kutoa heshima za mwisho litafanyika katika uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 12 asubuhi na kuendelea saa 12 mpaka saa 3 hapo asubuhi itakuwa linaanza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataongoza waombolezaji wote katika zoezi la kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Zoezi la kuaga na kutoa heshima za mwisho litaendelea hadi wananchi watakapomalizia. Aidha, viongozi wengine watakaoshiriki ni pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, viongozi wengine wa kitaifa wa serikali, bunge, mahakama, viongozi wa jumuiya na taasisi za kimataifa, mabalozi na viongozi kutoka nchi mbalimbali. Tunatarajia pia kuwa na wakuu wa mikoa wote watakuwepo hapa, viongozi wa vyama vya siasa wakiongozwa na viongozi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini na makundi mbalimbali. Miongoni mwa mambo muhimu yatakayofanyika katika uwanja wa Jamhuri ni pamoja na kuwa na gwaride la mazishi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini, salamu mbalimbali za maombolezo kutoka kwa viongozi mbalimbali, kuaga na kutoa heshima za mwisho. Jumanne tarehe 23 mwezi wa 3 2021 saa 12 asubuhi mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli utaondoka hospitali ya Benjamin Mkapa kwenda uwanja wa ndege wa Dodoma kupitia barabara za UDOM kule Chimwaga, utashuka Morena, utakuja Bunge, utakuja roundabout ya mkuu wa mkoa, utapita Chako ni Chako hadi airport ambapo utaondoka kuelekea Zanzibar. Hitimisho. Maandalizi ya kupokea mwili hadi kuaga yapo kwenye hatua za mwisho. Tumeimarisha ulinzi kwenye maeneo yote ya mkoa wa Dodoma, hivyo karibuni sana katika kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu wananchi, pamoja na shughuli za kuaga mwili, mkoa wetu utakuwa na tukio kubwa la kumkaribisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kujitokeza kwa wingi kuja kujumuika na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika maombolezo ya hayati rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dodoma, narudia kumpa pole Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, familia ya marehemu na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama taifa tumempoteza kiongozi mwenye mapenzi makubwa na nchi yake, mzalendo, shupavu, jasiri, mwenye maono na mwana mapinduzi katika bara la Afrika. Sisi wananchi wa mkoa wa Dodoma tutaendelea kumuenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kudumisha umoja wa taifa letu, amani na utulivu, ushirikiano na mshikamano miongoni mwetu na kushiriki kuiletea maendeleo nchi yetu. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.